Anapenda kelele. Kama Mungu hapendi kelele, asingewaambia wana wa Israeli, pigeni kelele ukuta utaanguka. Alikuwa anapenda makelele na mimi napenda makelele. Makelele yanamsaidia mtu. Bwana asifiwe. Bartimayo mwana wa Timayo alipopiga kelele, Yesu akageuza mkutano akamrudia. Bila kelele mwanangu utoki. Kuna mahali pa ustaarabu na mahali pa kelele. Inapofika habari ya Mungu, jiachie mwanangu. Haleluya, haleluya. Hivi lile neno msio ulisemaje lile? Wanandoa wamefanya nini? Hadi nimemtafakari Msuya hapa nimekosa majibu. Nyie mkumsikia hapa. Alisema wanandoa wana wenge. Miaka 5 ya kwanza. Msuya aki mdomo hauna vocha. Bwana asifiwe. Kuna watu Msuya, mimi nitakuandalia uende ukawape burudani kidogo. Nitawaandaa huko kwetu Iringa, mimi naamudu huko kwenye dayosisi yetu. Nitawaandaa tu, nitaenda na Msuya. Akawakate nini? Anyway, turudi hapa kwenye mahubiri, turudi hapa kwenye mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliangalia madhara ya madhabahu za giza ndani ya familia au ukoo. Kwa wale waliopata nafasi na neema ya kuhudhuria mafundisho wiki hii nzima, kulikuwa na baraka kubwa sana. Nilisema hivi, hakuna familia au ukoo ambao hauteswi na nguvu za giza. Haupo. Hata ule wa kwangu unateswa na nguvu za giza. Kuna mahali unashindwa kufanya mambo kwa sababu ya madhabahu za nini? Za giza. Umenunua tu kagari kako namna hii, wanaloga mpaka magurudumu kwenye ile gari. Hizo ni madhabahu za giza. Umebadilisha tu nguo, leo umevaa suti ya bluu, kesho ya kijani, wameanza kupambana na wewe. Hiyo inaitwa madhabahu ya nini? Ya giza, inapambana na mtu. Na nikasema hapa, hata kama kuna madhabahu za giza, ipo madhabahu ya Mungu aliye hai, ambaye Yesu Kristo alikufa pale msalabani, tukapata uzima na kuinuliwa mara moja. Sijui kama mnanielewa hapa kwenye ibada. Kwa hiyo nilisema madhabahu ya giza ni nini? Nikasema madhabahu ya giza ni mahali kwenye ulimwengu wa roho ambapo waabudu shetani au waabudu giza huwa wanaenda kujiimarisha. Kama pointi yangu ya kwanza. Pointi yangu ya pili nikasema madhabahu ya giza ni mahali ambapo vinatengenezwa vitu. Unaona kuna kifo cha ghafla kimetengenezwa mahali. Unaona kuna mkosi fulani umetengenezwa mahali. Unaona kuna magonjwa fulani yametengenezwa mahali. Madhabahu za giza. Sema amen. Wiki mwezi uliopita nilikuwa mahali panaitwa Dumila. Dumila mnapofahamu? Kabla hujafika Morogoro, kwa wale wanaotokea Dodoma, ni kakituo kakubwa kidogo. Nipata neema pale kwenda pale kanisa la KKKT. Nilialikwa pale nikaenda usiku. Nilitoa ushuhuda hapa siku ya kwanza nilipofika. Nimefika usiku namna hiyo, unajua mambo ya usiku, uelewi nini kinaendelea. Lakini nilishangaa kitu kimoja pale. Nazungumza madhabahu za giza. Nimeingia tu namna hii mahali pa kulala pale, kumbe pana panya wa ajabu. Hivi umewahi kukutana na panya wewe? Wale panya wa ajabu. Dakika mbili tu hivi nimeingia kwenye shuka na nikawa nasikia vitu vinatembea. Nikasema ni nikawasha taa. Kuwasha taa naona kundi la panya wengi. Hoteli nzuri, mahali pazuri, lakini pana panya wa kutosha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka kama kawaida ya walokole, kusema kama kawaida ya walokole. Nikaanza kuwatangazia kwanza, nyinyi hamniwezi nyinyi. Bwana asifiwe.
Katangaza pale, alafu nikaanza maombi, kapiga maombi ya kutosha, nikalala, nikasema Bwana Yesu, wakirudi tena wawe walinzi, lakini saa hii mimi nalala. Kwa nikalala, nikaamka asubuhi, nikafika kanisani kule, tukashinda kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nimerudi jioni mahali pale pa kulala, hakuna panya hata mmoja, hata wa harufu aliyetokea.